Hizi ndizo njia tano kama Netflix, kulipia baadhi ya vipindi vya TV, kulipia baadhi ya magame online, na kile kiwango cha pesa ambacho ulikuwa ukipeleka huko unaweza ukakitumia kukihifadhi ama kuweka akiba. Njia ya tano na ya mwisho kwa sasa ambayo unaweza ukaitumia kuweka akiba ni kuacha kutumia fedha kwa hisia. Ukweli ni kwamba kama unatumia hela kulingana na mood, kwamba ukiwa na furaha unatumia zaidi na ukiwa hauna furaha ama ukiwa uko stressed unatumia fedha zaidi, basi unaweza ukajikuta kwenye maisha yako hauwezi kabisa kufikia malengo yako ya kiuchumi wala kuwa huru kabisa kifedha. Lazima uelewe kwamba matumizi yako ya fedha inabidi yaamuliwe na maamuzi sahihi na malengo yako, na sio jinsi gani ambavyo mood yako ina swing ama jinsi gani hisia zako zinakuendesha. Hizi ni njia tano ambazo ukizitumia unaweza ukaweka akiba na mwisho wa siku ukafikia malengo yako ya kiuchumi. Natamani nisikie kutoka kwako njia gani kati ya hizi ambazo unaweza ukaanza kuitumia leo ama umekuwa ukiitumia na umeona ikikuletea matokeo. Zaidi usisahau kutufollow na kusubscribe kwenye our YouTube channel ili uendelee kupata mafunzo ambayo yanawekwa kila siku ya Jumatatu, Jumatano na Ijumaa. So see you on the next video. This is Mwagala Jr.